Wasiofunga ndio wengi kuliko waliofunga. Nasema uongo? Sasa unafutarisha, umepika chakula. Iftari maana yake wanaokwenda, lengo lako upate thawabu, uwafutarisha wale walioshinda na saumu. Sasa iftari za Dar es Salaam unakuta wasiofunga ambao wameshinda na kula mchana ndio wengi kuliko wale waliolengwa. Eti brewery zinaoa wanafutarisha. Inna lillahi. Ndugu yangu Diamond naye wakati anazindua hii beti yake inaitwaje? Wasafi Beti, eti naye anafutarisha. Inna lillahi. Alafu yule kijana anaonaga kama yeye ni halali, unakuta anasema hii riziki Mwenyezi Mungu amenijalia, lazima niwasaidie wengine. Acha ujinga wewe Diamond wewe. Riziki yako ni haramu shehe. Alafu kapata mzazi mbaya, kapata mzazi ambaye hawezi kumshauri mama yake, badala mimi nasema wazi, kwani atanifanya nini? Hana pepo ya kunipa, anilishi. Namwambia ukweli, ukiwa na mama wa vile ni mtihani sana. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa abna'akum awliya in istahabbu al-kufra 'ala al-iman. Enyi mnaoamini Mwenyezi Mungu, msiwafanyi kuwa vipenzi wenu wale ambao wamekuwa wanastaabu ukafiri kuliko imani. Wewe una mzazi anapenda matendo ya kikafiri kuliko nini? Kuliko imani. Kama vile mama yangu yule Bi Khadija, mtoto wake anacheza uchi, yeye anasema nimezaa mimi jamani, wengine hawakuzaa. Mtoto anakaa uchi, umezaa mtihani wewe. Na watu wanampigia makofi kwa sababu wajinga. Sasa huyu kijana juzi anaongea sema mimi nimepewa riziki, lazima ni riziki gani ya kuwachezesha wanawake uchi, unawadhalilisha wanawake, ni riziki gani? Kuna zezeta mwingine anaitwa Mwijaku, zezeta huyu. Mwijaku ni zezeta, sio mtu akasema mimba. Mimi nasema wazi, anaongea vitu vya ovyo, dini hakusoma, alafu nakuta anatoa fatwa. Kuna mwingine yuko pale kwenye TV moja. Sasa ni momo. Kuna mtu mmoja yuko kwenye TV moja anajifanya ustadhi, wanamuita Momo. Anatoa vifatwa, hana elimu, ukimsikiliza wa ovyo kabisa. Yaani bugusa wa mwisho, eti unamkuta yuko pale anatoa fatwa. Hii najua kwa sisi Waislamu. Alafu jioni unamkuta yuko na ndugu yake wanacheza na wanawake wamevaa vipesi na mwangarazi huyo na yule na mwangarazi huyo na mwangarazi huyo. Wewe sasa ni shehe gani au shehe wewe? Inna lillahi. Jamani, hawa kina Diamond tunawasema, msidhani eti ndio tunawapushi. Hawa wakifa hivi ni motoni. Mwangalia ametoga, ana amechora matatu. Hivi unadhani Mwenyezi Mungu amnusuru na ampe hidayah? Asije kuwa kama mzee Yusufu. Sema inna lillahi. Hapa ndio utajua thamani ya kuwa mke mwema. Mzee Yusufu alikuwa ameruka kiuzi, lakini kwa sababu mke wake sio mwema akamrudisha. Sasa hivi anaimba baridi, kachoma na nywele mzee Yusufu. Baridi, baridi,